Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu pendwa cha Uzuri wa Maisha ya Kiislamu, kama tunavyotambua tuko katika mwezi mfunguo sita, mwezi ambao kwa wingi sana yanafanyika maulidi, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zinazungumzwa sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha aliyoishi na nini, sifa zake zilizokuwa nzuri, kipenzi chetu huwa zinawekwa mbele yetu. Leo bila kupoteza muda, katika studio zetu tunaye vile vile Alhabibi shekhe wetu, kipenzi chetu, shirika mkubwa kipindi chetu, Shekhe ama Ustadhi Abu Eid. Ningependa shekhe awasalimie, atoe salamu kidogo.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam shekhe, baada ya kutoa salamu, mwezi huu ndio mwezi ambao amedhihiri kipenzi chetu na ndio mwezi ambao historia yake na mazazi yake, namna jinsi alivyokuja, sifa zake nzuri zinasomwa sana kwa wingi. Sasa katika mwezi kama huu watu wanafurahika na furaha ziko mbali, mambo mbalimbali. Kule India, Wahindi sisi tunaita Maulid, lakini kule wanaita Milad.
Yalla
Kule wanaita Milad.
yalla yalla yalla.
Unakuta kuna kama nchi ya Pakistani unakuta mabendera za kijani na nini na nini, watu wanavaa vizuri, wanapendeza, wanafanya maandamano ya amani. Mashallah, ala kulli hali, kuonesha kwamba kuna hali fulani ambayo iko katika ulimwengu sasa.
Naam.
Shekhe, kama tunavyofahamu katika maulidi tunasoma kitabu kinaitwa Barazanji,
Naam.
na Barazanji ndani yake kuna kauli nyingi ambazo zasemwa leo katika wakati tuliokuwa nao leo. Miongoni mwa kauli zinazosemwa kwamba ni kauli ama ndani yake kuna mambo ya kishirikina, au ndani ya Barazanji kuna kauli za kishirikina au kuna shirki ndani yake. Hili swala habibi limekaje?
Naam. Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna biha binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lam wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Naam, ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, kama alivyouliza al-ustadh kipenzi changu sahibul maqam al-ustadh Suleiman maarufu Mpakistani,
Naam. Yalla yalla.
swali zuri sana kwamba kuna watu wanadai kwamba katika Barazanji kuna ushirikina. Je, hili lipoje? Kiukweli madai mtu yoyote aweza kudai kwa vile mwenyewe anavyoona adai, lakini ukweli ulivyo ni kwamba ndani ya Barazanji hakuna ushirikina wowote ule, kwa sababu kwanza tujue kwamba hiyo Barazanji inazungumzia kitu gani. Je, Barazanji yazungumza mambo ya kishirikina au yazungumza kitu gani? Kitabu cha Barazanji ukisoma mlango wa kwanza mpaka mwisho utakuta milango ya Barazanji inaelezea historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na pia inaelezea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu sallallahu.
Sasa hapo tu, je, kueleza sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kueleza sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, yawa ni ushirikina? Si ushirikina. Kwa maana tunaeleza ile sifa ya mtu, manakibu ya mtu, kwamba amezaliwa wapi, akahamia wapi, amefanya vipi dawa, vipi ametangamana na watu, sifa zake zikoje.
Naam.
Moja kwa moja huu hauitwi kuwa ni ushirikina. Lakini pia kitu kingine ambacho kwamba ninahisi baadhi ya watu wanaona kwamba ni ushirikina ni pale labda katika baadhi ya maneno yanayotumika ya Bashiru ya Nadhiru, kwamba mtume akiitwa ewe mbashiriaji na ewe mwonyaji, kwamba hapa kuna ushirikina.
Shirikina wanataqat bihamlihi kullu dabatin
Quraish bifisahil alsuni al-arabia, ile nayo wanapinga kwamba ni uongo, kwamba ilikuwaje wanyama wazungumze kwa lugha fasaha ya Kiarabu.
min al-arabiyya.
Lakini wanyama wanazungumza, wanyama wanazungumza, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuwatamkisha wanyama, kwa sababu kadhalika viungo hivi vitazungumza. Iweje mnyama mwenye mdomo asiseme ikiwa viungo vitasema? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa
Aydihim tashhadu arjuluhum bima
tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, si ndio?
yalla. Naam.
Viungo hivi vitasema, iweje mnyama asiseme? Kwa maana ni mambo ambayo kwamba tu watu wanadai tu kwamba itakuwaje wanyama wazungumze. Lakini tukirudi katika pointi yetu ya ushirikina ni kwamba katika Barazanji hakuna ushirikina, kwa sababu watu kama labda itatumika hiyo ya Nadhiru ya Bashiru, ni kwamba watu wanatawasali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Si kwamba wakisema ya Nadhiru ya Bashiru, si kwamba wanamuomba ewe Mtume tusaidie, ewe haa, bali pale wanatawasali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na suala la kutawasali alhabibi ni suala ambalo kwamba lipo. Muangalie Nabii Adamu alaihi salam. Nabii Adamu alaihi salam alitolewa peponi kwa kosa alofanyaje, alilolifanya la kula mti ambao kwamba ameambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleni kila kitu lakini msile mti huu. Sasa Nabii Adamu alayhi salamu akenda akadanganywa, akala ule mti. Alipokula ndo majambo aliyotokea yale ya kuweza kujiona yuko katika, akajigundua yuko uchi na nini na nini. Lakini alhasili ni kwamba Nabii Adamu alayhi salamu alipotenda lile kosa, mahalu shahidi ni kwamba Nabii Adamu alayhi salam aliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Nabii Adamu akatawasali kwa Mtume Muhammad.
alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuuliza Nabii Adam, kaifa araftahu? We Adam, umemjuaje huyu Muhammad? Akasema, mimi uliponiumba nilinyanyua kichwa changu kutizama arishi yako, nikakuta pameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pameandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nikajua kwamba huyu mtu ambaye kwamba jina lako na la kwake umeliunganisha pamoja, huyu si mtu mdogo, huyu ni mtu mkubwa. Basi nikaona nikitawasali kupitia yeye basi nitasamehewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Adam, kwa hivyo nimefanyaje? Nimekusamehe. Kwa hivyo kutawasali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama haiwezekani kitu hiki kikaitwa ni nini? Ni ushirikina, bali ni jambo ambalo kwamba liko sahihi moja kwa moja. Kwa hivyo katika maulidi ya Barazanji kuna kutaja sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kulikotungwa kwa njia ya sajia, ambayo kuna vina mwisho wake kama mashairi, lakini si mashairi, bali ile wanaita ni sajia, ambayo kila akifika mwisho basi watu wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama.
Kwa kusema sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo pale hakuna suala la kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama nilivyoeleza pale, utakapoona mahali pameandikwa ya Nadhiru ya Bashir, kama vile watu wanamuomba mtume, hapana, bali pale watu wanatawasali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na wala hakuna ushirikina wote. Na kutawasali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wema waliotangulia na matendo mema ni vitu ambavyo kwamba vimethibiti katika Qur'ani, vimethibiti katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vimethibiti kwa maneno ya wanavyuoni. Kama utakuta katika aya Mwenyezi Mungu asema abtagu ilaihi wasila, tafuteni kwa Mwenyezi Mungu wasila. Lakini pia katika hadithi nenda, kuna hadithi ipo katika Riyadhu Salihina, kuna wale mabwana walikuwa wanasafiri, wakafika njiani, usiku ukawa umeingia, wakaona wajipumzishe kidogo kwenye pango. Walipoingia kwenye pango, mara kukaanguka jiwe likaziba pale mahali. Wale mabwana walifanyaje? Walitawasali kupitia mema yao walioyafanya. Angalia, kuna mmoja akatawasali kwamba ya Rabbi, mimi kuna dada yangu ilikuwa na kadha wa kadha, nampenda na nini, lakini ikafikia hatua sasa tunataka tufanye tendo, akaniambia ittaqillah, nikaacha pale pale.
Kadha wa kadha.
Ikiwa nimeacha hii kwa kutaka radhi zako Mwenyezi Mungu, tufungulie. Mwenyezi Mungu hapa, haya, mtu katawasali kwa hilo kakubaliwa, iweje mtu akitawasali kwa mtume? Kwa hivyo utakuta ni mambo ambayo kwamba hayana mushkili. Kwa hivyo ndani ya Barazanji hakuna neno lolote la kishirikina. Nimwachie Alhabibi kama ana cha kuweza kuongezea ongezea ama kuuliza mahali kwa ajili ya watizamaji aweze kuniuliza inshallah.
Na ndugu watazamaji, kama tunavyosikia na wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi pendwa, maswali ni mengi, lakini vile vile mashaka pia ni mengi juu ya haya.
Naam.
Sasa shekhe, tunawezaje kuwashibisha watu wale wenye shaka na haya tunayosema na wale wenye maswali juu ya haya tunayosema, kwa sababu watu wengi leo wamekuwa wameingiza shaka na kuanza kutafuta maulidi nini, maulidi kitu gani, maulidi ilitokea kafanya nani, yani mambo mlolongo wa mambo mengi, ili mradi jambo kulitia shaka. Wewe una vipi tutaweza kuwapa kanaa, tutawakinahisha juu ya hili?
Wajua kuna maneno yanasema almaru aduwwun ma jahal, mtu anakuwa ni adui kwa kile ambacho kwamba hakijui. Wajinga ni maadui juu ya wanazuoni. Sasa hawa watu, mtu anaweza akawa akakikataa kitu kwa sababu yeye hajui. Sasa kwa sababu hajui, ndio sababu ya kukikataa kile kitu, anatakiwa sasa asomeshwe kile kitu akijue, ili asiwe ni mtu mwenye kukichukia tena. Kwa hivyo mimi naona ili tuweze kuondosha hili la watu ambao kwamba maskini ya Mungu hawajui, wanaosema maulidi kafanya nani, yameanza wapi na nini na nini. Hawa kinachotakikanwa ni kusomeshwa, wasomeshwe wajue na wawe tayari kusomeshwa. Wakiwa tayari, basi watu wa kuwasomesha wapo, wamejaa tele. Lakini ni kwamba maulidi ni jambo ambalo kwamba halikuanzwa karne ya sita kama watu wanavyodai, bali kwa mtindo huu tunaofanya limeanzwa karne ya sita, ila asili maulidi yalikuwepo toka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wa kwanza kuyafanya hayo maulidi ilikuwa ni mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyafanya kwa kufunga kila siku ya Jumatatu. Lakini kadhalika maswahaba walikutwa siku moja wamekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, nyinyi hapa mmekaa mnafanyaje? Akasema, si tumekaa hapa tunamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuswalia wewe.
Lakini kadhalika wapo maswahaba ambao kwamba walidiriki kuimba mashairi ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake. Wakawa wanamsifu swalia na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shairi mbalimbali. Lakini kadhalika matabiina wametunga vitabu vingi sana vya kuweza kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamtizama kama kina Imamu kadhalika wanavyoni, utamtizama kama Imamu Bukhari ametunga kitabu cha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina al-Imam Baihaqi wametunga vitabu vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Imamu Suyuti wametunga vitabu vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kwa kina hawa Imamu Jafar al-Barazanji wametunga vitabu vya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kadhalika maulidi kwa mtindo huu unaofanyika inaitwa ni bid'atun hasana. Haitwi ni bid'atun qabiha au dhalal, bali ni bid'atun hasan.
Dhalala.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yule atakayezusha katika dini yetu hii jambo ambalo kwamba halipo, jambo hilo ni lenye kurudishwa.
Yalla.
Asema ma laisa minhu, ambalo halipo, fahuwa radd. Je, ma huwa minhu, ambalo lipo, ambalo lipo sasa ni haya maulidi. Simenielewa? Kwa maana haya maulidi maswahaba walifanya, Mtume mwenyewe alifanya, sawa eh? Kilichozushwa nini? Ni huu mtindo, ni huu mtindo. Lakini maulidi yenyewe yana nini? Yana asili.
Asili.
Sasa je, kitu chenye asili ni ma huwa minhu au ni ma laisa minhu?
Kwa hivyo kilichozushwa ni mtindo wa ufanyaji.
Ni mtindo wa ufanyaji, kwamba hivi vitu tumevikusanya kwa pamoja, ndio ambao kwamba umefanyaje, umezushwa. Kwa hivyo huu mtindo ndio tutautizama sasa. Ikiwa huu mtindo kuna jambo ambalo kwamba limeingizwa halikuwepo zama za Mtume, Mtume hakulifanya jambo hilo, halina dalili, moja kwa moja jambo hilo litakuwa halifai. Sasa hebu tutizame hayo maulidi, ni jambo gani ambalo kwamba halina dalili? Pale kwenye maulidi tuanza na nini?
Kusoma Qur'an.
Kusoma Qur'an. Je, Qur'an haikusomwa mbele za Mtume? Imesomwa. Jambo la pili ni nini? Swala ya Mtume.
Swala ya Mtume.
Je, swala ya Mtume haikuwepo zama za Mtume? Ilikuwepo. Jambo la tatu ni nini? Kaswaidi. Je, kaswaidi hazikuimbwa zama za Mtume?
Elimu.
Ziliimbwa. Jambo la nne ni nini?
Dawa.
Kuna madufu hapo. Si ndio hivyo mwalimu eh?
Tulikusanya kasaida na madufu yote kwa pamoja.
Haya. Tuikusanye kaswaidi na madufu. Haya madufu hayakuweko zama za Mtume. Mtume amefikia hatua kusema paka kusema alfarqu ma bainana wa bainal mushrikina adufu, tofauti iliyoko kati yetu sisi na kati ya washirikina ya kupiga dufu. Washirikina wasiokuwa Waislamu akiwa na mambo yao hawapigi dufu. Ushakuwaona lini wakipiga dufu? Hata siku moja. Lakini Waislamu dufu ushakuliona kanisani lapigwa eh?
Hapana.
Lakini Waislamu wapiga, si ndio eh? Na dufu lilipigwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah alaihi.
Dufu lilipigwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mwanamke mmoja anaitwa Almar'atu Sauda, mwanamke akajulikana kwa hivyo, ana jina lake lakini kajulikana kwa hivyo. Yule mwanamke Mtume alimjengea kibanda msikitini, ikawa yule mwanamke aishi mahali hapo. Mwanamke yule alimwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, wewe ukienda vitani, Mwenyezi Mungu akikurejesha salama, basi mimi nitakupigia dufu. Basi kweli Mtume akaenda vitani. Mtume aliporudi akamwambia yule mwanamke, akamkumbusha Mtume akamwambia, mimi nimetia nadhiri kwamba Mwenyezi Mungu akikurudisha salama, mimi nitafanyaje? Nitakupigia dufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule mwanamke, inna dharti fafali, ikiwa umetia nadhiri fanya. Tayari hapo kwanza tunapata kwamba kumbe dufu ni halali, kwa sababu ukisoma katika sharia, mtu akitia nadhiri ya jambo la haramu, nadhiri ile hafai kuitekeleza. Mfano, mtu akasema bana, mimi nimetia nadhiri, nikifanikiwa jambo langu nitakula kaa la moto. Na kila kaa la moto afaje? Anaungua. Basi mtu huyu hata apate ile jambo lake haruhusiwi kutekeleza ile nadhiri yake. Kwa sababu gani? Nadhiri yake alotia si sahihi kisheria. Bana, mimi nimetia nadhiri, nikifanikiwa jambo langu hili mimi nitakunywa pombe. Yule mtu akaenda akafanikiwa kwenye ile jambo lake, haruhusiwi kunywa nini? Pombe. Kwa hivyo yule mwanamke alipotia nadhiri ya kupiga dufu, aliporuhusiwa na Mtume, yaonyesha kabisa hii kitu nini? Ni halali, kwa sababu nadhiri haifai kitu cha haramu katika sharia. Lakini pili, yule mwanamke akaruhusiwa akapiga dufu juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke akapiga dufu. Sasa tunarudi sasa katika tauhidi, aqida, tunafundishwa arsala anbiya dhawil fatwana bisidqi watablighi wal amana wajaizun fi haqihi min aradhi bighairi naqsin ka khafifil maradhi ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadhalu malaika. Mitume wana sifa ya atabligh. Mtume shekhe, wewe ukifanya jambo baya la munkar, haangalii kwamba huyu ni Sheikh Suleimani, ni sahiba yangu huyu. Nikimwambia bwana atachukia. Mtume akwambia hapo hapo, bwana, hili jambo ni baya. Umenielewa? Utakaposema kwamba mtume bana aliridhika tu apigiwe dufu juu ya kichwa chake, kwa maana umekufuru, umetoka nje ya nini? Ya Uislamu. Kwa maana umemnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ameweza kuvumilia nini? Munkar. Ameuona munkar na asiukataze. Na ili hali katika vipengele vya tauhidi haviingii huko. Mitume wao sifa yao ni kukataza kile ambacho kwamba si sahihi. Lakini kadhalika mwanamke yule akaendelea kupiga dufu, akaja akaingia nani? Saidina Abubakar. Mwanamke yule akaendelea kupiga dufu lake, akaja akaingia Saidina Umar. Alipoingia Saidina Umar, yule mwanamke akalificha dufu. Alipolificha dufu, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema maneno haya ambayo kwamba yanawachanganya watu ambao kwamba hawakwenda madrasa na watu ambao kwamba hawakukaa na mashekhe. Lakini ukikaa na mashekhe vizuri, wakikueleza kama tulivyoelezwa sisi, basi utaelewa. Mtume akazungumza maneno haya akasema, inna shaitana la yakhafu min Umara, hakika shaitani amuogopa Umari. Wengine anasema unaona yule mwanamke alikuwa afanya kitendo cha kishetani, ndio maana alipoingia Saidina Umari akaficha dufu. Kwanza una mashakili makubwa. Mashakili yaliyokuwepo ni kwamba wewe hapo wamnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake waliokuwepo pale walikuwa wanafanya kitendo cha kishaitani na nini na nani na yule mwanamke. Yaingia akili, hatari sana.
Kwamba wamnasibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa anafanya kitendo cha kishaitani na yule mwanamke, jambo ambalo kwamba si sahihi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, tukufahamishe vizuri, wewe hukuelewa maneno haya. Maneno haya yana maana hivi: Saidina Umar alikuwa akionekanwa, shetani akimuona Saidina Umar anakuja kule, ule shetani alikuwa anakata njia, anapita njia nyingine. Sio, tumeelewana? Kwa hivyo Mtume anasema ikiwa shetani anamuogopa Saidina Umar, iweje mwanamke? Kwa maana yake mwanamke atakuwa anamuogopa zaidi nani? Saidina Umar.
Astaghfirullah. Naam.
Kwa hivyo na mwanamke huyu utasema kwamba ni sheitani, si ndio? Utanasibisha hivyo. Haya, mwanamke huyu alishabashiriwa kuingia wapi? Peponi, kwa sababu mwanamke huyu alikuwa na kifafa. Akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba uniombee maradhi haya yaondoke. Mtume akamwambia hapana, baki na hayo maradhi, itakuwa ni sababu ya kuingia wapi? Peponi. Lakini nikikuombea ukipona, itakuwa ni mashakili, yawezekana uingie ama usiingie, lakini ukibaki nayo hayo maradhi itakuwa ni sababu ya kuingia wapi?
Peponi.
Peponi. Basi mwanamke yule akamwambia Mtume, basi niombee nikidondoka nguo zangu zisifanyeje? Zisifunuke. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea huyu mwanamke, kweli akidondoka nguo zake hazimfunuki. Sasa mwanamke huyu katabiriwa kuwa ni mwanamke wapi?
Peponi.
Wewe wamtabiria kwamba ni nani?
Shetani.
Shetani.
Tatu.
Hatari sana. Kwa hivyo watu wasome. Kadhalika wale ambao kwamba pengine wameenda madrasa, ila wameenda madrasa hizi za upotovu, lakini pengine mtu mwenyewe ana hoja sawa, hizo alizofundishwa za upotevu. Sisi tunamwambia hivi, muda wote na saa yote, karibu, tuko tayari kukuweka sawa na hoja zako hizo ambazo kwamba sisi tunadai, wewe unadai za usahihi, lakini sisi tunaziona za nini? Za upotevu. Karibu bila tabu kabisa, bila mushkili, muda wote na saa yote tunakukaribisha, karibu tuweze kukuweka sawa.
Na ndugu wapenzi watazamaji, mimi na imani tutosheke kwa haya. Yule ambaye atakuwa na swali na hoja kama alivyosema shekhe, basi mnakaribishwa kwa namna nzuri na namna iliyokuwa bora zaidi. Kwa hivyo leo tuishie hapa. Mada ni nyingi na mambo ni mengi ambayo tunatamani kuyasema, lakini wakati umetupa mkono. Tuishie hapa, tuseme tu ila liqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.